Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwisha, lakini ibada hazijakwisha. Ibada bado zinaendelea. Aliyetuamrisha tutekeleze ibada katika mwezi wa Ramadhani ndiye yule yule aliyetuamrisha sisi tutekeleze ibada katika miezi mingine. Kwa hiyo tujitahidini sana, tusimame kwenye msimamo wetu ule ule tuliokuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, na hii ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba tumekubaliwa amali zetu. Lakini kitendo cha kubadilika ghafla baada ya Ramadhani tu, umerudi kule kule ulikotoka, kama sio wewe uliokuwa ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha juu ya makosa yako, kama sio wewe uliokuwa ukifunga, kama sio wewe uliokuwa ukihudhuria swala za jamaa na ukiswali swala kwa wakati wake, kama sio wewe uliokuwa ukinyanyua mikono kwa unyenyekevu ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ukamuomba shida zako mbalimbali, umebadilika ghafla tu, umerudi kuwa yule yule wa zamani kabla ya kuingia Ramadhani. Kitendo hiki ni kitendo chenye ishara mbaya kabisa, ishara ya kinafiki, ishara ya uovu ambayo haitakiwi ijitokeze kwetu. Tusimameni katika msimamo wa ibada na kuamrishana mema na kukatazana mabaya hata baada ya Ramadhani. Ule ukarimu wetu wa kulishana chakula na kupeana sadaka na mambo mbalimbali mazuri tuliyokuwa tukiyafanya uendelee, na hayo mambo mema mazuri yaendelee kama tulivyojifunza katika mwezi wa Ramadhani. Iwe Ramadhani ni semina na ni funzo zuri kwetu sisi lenye kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala hatayatengeneza maisha yetu sisi kama sisi hatuko tayari kubadilika.